Nipa katika mchana wa leo linasema maombi ng'ang'anizi. Maombi ng'ang'anizi. Maombi nini? Maombi ng'ang'anizi. Ningeweza kuita endelevu, lakini nimetumia ili, yani unajua kuna namna ambavyo unaweza kutunga pia, tumefundishwa ili mtu akumbuke. Yani unajua ukiambiwa king'ang'anizi ni kaneno kazuri fulani hivi, king'ang'anizi, kuliko nikikwambia tu wewe unaendelea, unaweza usikumbuke sana. Kwa hiyo nakufundisha kuwa na maombi king'ang'anizi, yani kwa king'ang'anizi wa maombi. Kwa hiyo nakufundisha maombi ng'ang'anizi. Kisungu chake Kiingereza actually ni persistent prayer au persistent prayers. Persistency. Persistency ni jambo linaloendelea, yani hukati tamaa, unapambana na hilo jambo. Mtu akikwambia you are very persistent, yani wewe ni mtu huyumbishwi, umekaa kwenye kile unachokiamini na unakifanyia. Kwa hiyo ni persistent prayers, maombi ng'ang'anizi. Wapendwa, tuko katika siku 40 za maombi. Nimekuwa nikitamani nikimwomba Mungu katika siku ya leo kwamba nitafute ujumbe mwingine wote, lakini Roho wa Bwana kanielekeza nikuzungumzie kuhusu haya maombi ng'ang'anizi. Kwa hiyo tuna siku 40 za maombi, tuko kwenye maombi. Lakini unaweza ukawa unajiuliza, unajua kuna watu wengine ni kawaida ya ubinadamu kwamba hivi kwa nini kama tulishaomba mwaka jana siku 21 au si mwaka huu tuliomba mwezi wa ngapi, wa 7, wa 6, wa 8, hata nishasahau. Tulishakuwa na maombi siku 21, halafu tena 40, zote za nini? Hiyo ni moja ya maswali unaweza mtu akawa nalo. Kwani tuendelee kuwa na maombi alafu ya muda mrefu siku 21, alafu tena unapiga 40? Jana nilikuwa nawaambia watu, vipi tuendelee baada ya hapo tupige mpaka 90 hivi? Wachache wakasema sawa. Wengine wakaniambia 60, nikamwambia basi tutaongea vizuri, kwa sababu nipo, tutaongea vizuri. Wale ambao wanataka tuvuke hadi ng'ambo hiyo tutakwenda pamoja, haina shida, ila tutageuza gia kidogo, kwa sababu mwili utakuwa umezoea wakati tutakuwa tunakunywa maziwa tu na uji basi, alafu tunamalizia 40 zingine au 50 zingine. Lakini hayo tutazungumza. Lakini kikubwa, kwa nini uwe king'ang'anizi wa maombi? Yaani moja ya jambo. Haya, swali jingine ambalo unaweza kuwa nalo, hili jambo nililiomba kwenye maombi yaliyopita, na hata mwaka jana niliomba hilo hilo jambo, na mwaka huu tena naliombea. Kwa nini niendelee kuombea jambo lile lile? Hilo ni swali jingine mtu anaweza kuwa nalo. Lakini swali jingine ambalo watu wanakuwa nalo, wanasema kama Mungu anatupenda, kwa nini tu asitupe vyote tu alafu basi ikawa si watoto wake? Kwa nini mpaka tuendelee kuja kwake tumuombe? Si kama yuko fair na kama anatupenda, kwa nini tusiombe hata angalau mara moja alafu akatupa vyote tukavuka maisha yetu pap, tukaenda ng'ambo ya pili? Sasa na majibu kwa ajili yako leo. Leo nina majibu kwa ajili yako. Maombi ng'ang'anizi ni maombi endelevu. Kifupi cha maana ya maombi ng'ang'anizi ni maombi endelevu au maombi ya kudumu. Maombi endelevu au maombi ya kudumu kwa Mungu hadi atakapojibu haja ya moyo wako. Umeelewa? Una haja na Mungu. Sasa haitoshi tu kwamba niliomba wiki iliyopita au mwezi uliopita au mwaka uliopita na wakati hujaona likitokea. Sasa unatakiwa ung'ang'ane. Yaani unatakiwa uwe king'ang'anizi. Na ni kiroho kabisa, na nitakusomea maandiko.
Unajua mwingine anaweza akasema mchungaji leo amekuja na kamsemo kake, nafikiri ametunga tu mwenyewe. Imeandikwa wapi? Nitakwambia. Haya, kwa sababu nataka maandiko basi nikutajie haraka haraka hapa hapa kwenye utangulizi. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 Paulo anasema ombeni bila kukoma. Haya, nimekujibu andiko la kwanza. Ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Kafupi, yani katika mistari mojawapo mifupi ni pamoja na hii. Mfupi sana ni ule unasema Yesu akalia. Ndio mfupi sana kwenye Biblia. Nafikiri unafuatia fuatia. Maana kuna maneno matatu. Ombeni bila kukoma. Haya, wewe unaelewa nini? Maana tuombe mara moja, tuombe mara mbili, tuombe mara tatu. Bila kukoma maana yake nini? Ni endelevu. Yaani siku zote ombeni. Leo mzee wa kanisa amesema hivi, ametupa andiko na anasema haja zenu na zijulikane na Mungu, lakini furahini katika Bwana siku zote. Na hizo siku zote tena haja zetu zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo swala la kuomba kumbe ni la bila kukoma. Kifupi ni hivi, maana sasa na summarize maana hii. Kama hujapata majibu kutoka kwa Mungu, endelea kumkumbusha kwa uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika. Kwa uvumilivu endelea kumkumbusha kwamba unatarajia majibu ya maombi yako. Ulienda ukaomba, ukasubiri, hakuna jibu. Nenda tena kamwambie Mungu, hivi ulinisikia nilipoomba? Hivi hapa mwenzio, sio mwenzio, mtoto wako. Mimi hapa mtoto wako ninasubiri jibu. Hajakujibu, unaenda tena. Baba, nilivyoomba mara tatu ulinisikia? Leo nakuja kwa mara ya 4. Nasema ninahitaji majibu. Sasa hiyo ndio tunasema kwa uvumilivu unaendelea kumkumbusha Mungu ukitarajia kwamba unatarajia majibu ya maombi yako. Kwa lugha nyingine, endelea kugonga hadi atakapofungua mlango. Continue knocking. Continue knocking. Endelea kugonga hadi atakapofungua mlango au kukuelekeza mlango mwingine wa kugonga. Sasa hapo mimi nimeweka kamsemo kangu kingine. Labda jibu akwambia, huo mlango mwanangu unaogonga, zunguka uani, kagonge. Yeye kasema hivyo, hamna shida. Lakini endelea kugonga pale pale. Gongongo hodi. Gongongo hodi. Hivi kuna watu ngongongo hodi mpaka usikie karibu. Alafu ukiona hajaja unagonga tena. Ngongongo hodi. Ndio maana yake. Na Biblia inasema ukigonga, ukibisha, yani ukibisha, kupiga hodi ile utafunguliwa mlango. Kwa hiyo gonga hadi mlango ufunguliwe au uelekezwe mahali pengine. Sasa kingine nimekuja nacho tu kwa design. Nikasema omba hadi Mungu ama akupe hitaji lako au akwambie sasa inatosha kuomba. Acha kuomba. Wananielewa walio rohoni. Ngoja niwape mfano rahisi sana. Mke wangu kuna miaka fulani hivi alipitia jaribu. Mimi sikuwepo hapa nchini, nilikuwa masomoni. Tukapata changamoto. Sasa akaamua kufunga na kuomba kabisa. Mungu alikuruhusu. Sasa akamwambia wewe utasumbuka bure, hizo tatu nataka kupika kavu hizo, wala huwa sijibu maombi kama hayo. Unajua maombi alikuwa anataka kumuomba, hivi kwa nini napitia hapa? Yaani ili jaribu. Yaani alikuwa anapitia jaribu na mme hayupo. Mambo yamekuwa actually hata hela zimeisha.
Ilibidi siku aende kwa maombi, yani kule mlimani Isanga huko kulikuwa na maombi ya kina mama huko. Alitembea kwa miguu, yani akaamua kumwambia sasa shetani, sasa ili kwamba nikuonyeshe kwamba niko serious na maombi naenda. Lakini alinichekesha, anasema alivyotaka kufunga na kuomba amuulize Bwana, Mungu akamwambia, kwani Ayubu nilimjibu? Ulishakusikia Ayubu alijua kwamba huku tunabishana nini na shetani? Eti nani ambaye anajua Ayubu alifunuliwa? Yaani kabla ya kule hajajibiwa akapewa majibu yake na majibu yake. Unajua Mungu alimwambia, unajua huku tumekaa na shetani eh? Halafu shetani amekuja akasema hivi, wapi imeandikwa? Sasa Mungu akamuuliza, akamwambia, kwani Ayubu alijua kinachoendelea? Wewe unataka yani kila kitu niulize. Leo kwani unapitia hili? Ambia hapo mwanangu sikujibu. Kama nataka kupiga zako tatu piga. Lakini mimi simo. Sasa utaendelea kuomba? Sasa ndio maana utanielewa sasa kwamba wewe omba mpaka Mungu atakapokuambia hayo maombi siyahitaji, fanya kitu kingine. Mungu anatoaga maelekezo. That's the good thing about God. Kwa hiyo omba hadi Mungu akupe hitaji lako, au akwambie sasa inatosha, acha kuomba, au aseme hapa sikupi. Yaani usikie kabisa anasema hili sikupi, na nayo maandiko. Paulo alisema alimwomba Mungu mara ngapi kwa ajili ya ule mwiba? Mara tatu. Alafu Mungu akamwambiaje? Ambia neema yangu ya kutosha. Mwanangu wewe kaa tu na wewe mwiba. Unafikiri nitauchomoa? Si uchomoi. Sasa sinalo nijibu. Uzuri amejibu. Nikisema ajibu sasa ndo nakuelekeza hapo. Anaweza akakwambia hii kitu hii. Hii ngoma kaa nayo tu. Hii mwanangu inakutosha, neema yangu tu ya kutosha. Hapo cha kuomba neema. Kwa hiyo ukiambiwa hivyo wewe piga neema tu. Usibishane. Wewe mwambie tu neema yako Bwana nitie nguvu. Neema yako nitie nguvu nivuke katika hili. Lakini umepata jibu. Kwa hiyo angalau Mungu amekujibu kwamba sikupi, au amekwambia acha, usiombe, tafuta njia nyingine. Ndio maana nasema mlango mwingine anaweza kukuonyesha, au amekupa hitaji lako. Sasa haya yote ni ya kuyazingatia unapoomba. Mmenielewa wanangu? Mmenielewa kanisa? Mnanielewa? Kwa hiyo nikatafuta Bwana, nikakuta neno zuri kweli la Kiingereza. Kuna watu wakasema push. Push, mnaelewa push eh? P U S H. P wameitafsiri pray, U until, S something, H happens. Pray until something happens. Push. Keep on pushing. Keep on pushing until something happens. Pray until something. Yani Kiswahili ni hivi, omba hadi jambo litokee. Wengine bwana hajapata jibu la maombi yake, alishakata na tamaa. Sasa hivi yuko kwenye degree ya kama ni joto nafikiri limeshapanda mpaka liko kwenye limevuka 100 saizi. Yaani hayuko, hana hamu kabisa na maombi. Oh, ninazo habari njema kwa ajili yako mwanangu leo. Yaani Mungu kanituma nikutie moyo. Sio kwamba hajasikia, na nitakueleza vizuri, sio kwamba hajasikia. Kuna mambo fulani ambayo nitakueleza na utanielewa tu. Lakini ninachotaka kwenye hii utangulizi, kwenye hai maana, nikishindilia sana kiingia akilini yako kwamba endelea kuomba. Maombi endelevu ni muhimu na amesemwa katika Biblia. Kwa hiyo hilo neno push, pray until something happens. Yaani omba mpaka uone kitu fulani kinatokea. Sasa kitu fulani nimeshafafanua hapo. Au aseme ndio hiki hapa, chukua ulichokuwa unahitaji. Au aseme subiri. Au akwambie achana na hiyo. Mnakumbuka wakati Samuel anaomba kwa habari ya nani? Ya Sauli. Mungu alimruhusu kuomba? Ambia wewe na magunia. Si umevaa na magunia? Hakuvaa gunia. Mtumishi wa Mungu. Can you imagine? Eh? Alikuwa yani alikuwa hajafunga na kuomba. Alikuwa amevaa na magunia. Anamsihi Mungu, Mungu mrehemu Sauli. Ambia ikiwa mimi nimemkataa, we ni nani?
Yaani unafunga bure tu. Yaani hizo zote ulizofunga, hebu hesabu ulizofunga hizo siku. Hizo hamna kitu. Akisema hivyo, ondoka tu kimya kimya, jipukute, kapige msosi wako mzito, alafu maisha yaendelee. Sawa eh? Wapo watu waliambiwa no. Kwani Yoshua wakati anaombea kwa nini tumeshindwa kuingia ule mji wa Ai, ilikuwaje? Si aliamua kufunga? Aliamua kuomba. Unasema haiwezekani. Taifa la Israeli tupigwe. No, Mungu hamna. Wewe hujatutendea vizuri. Ameambia wewe inuka, acha kuomba. Do something else. Nenda tu kwenye kundi lako kalichunguze, kaangalie kuna kitu kimetokea. Si alimpa maelekezo? Sasa alipata kitu. Sasa mwanangu, nafikiri umenielewa vizuri kwamba au akupe hitaji lako, au aseme acha kuomba, fanya kitu kingine, au aseme subiri, au akwambie sikupi, nalo nijibu. Neno gumu hapo. Nikisema sikupi, watu wanawaza sasa. Mungu akisema hakupi, maana yake ana jambo zuri zaidi ya hilo. Ngoja nikutie moyo. Nimekutia moyo au hujatiwa moyo bado? Yaani akikwambia hili sikupi, kwa mfano umekataliwa na mchumba sasa. Sasa ukashangaa mchumba pupuru kachomoka. Huwa mnajisikiaje? Eti nyinyi ambao mlishakataliwa au wanaume mlishapigwa kibuti. Yaani ukifika hapo hata sisi wachungaji watu wanasema sasa hapa Mungu ni ule tu neema ambayo Mungu anatufunika. Sio kwamba ukweli hatuoni. Yaani maumivu nayaona kabisa, hata nikikuona hivi kwa macho, yaani mwanangu nakuona kabisa umeumia. Ila na mimi nasikiliza tweet, Mungu nikupe, Mungu, Mungu. Sasa hapa niseme nini sasa? Mungu anaweza kanipa kaneno ka hekima. Ukatoka unacheka, inawezekana kabisa. Kuna watu nimeshaona mimi, yaani anatoka alikuwa analia, amekuja analia, alafu umepiga, Mungu amekusaidia. Alafu anatoka anacheka. Unasema hapo Mungu asante, Roho Mtakatifu asante kwa kunisaidia. Lakini mchumba hajarudi. Sasa kujipa moyo kipendwa ni hivi. Basi maana yake Mungu ana mchumba mzuri zaidi ya huyo. Yaani atakapokuja kumleta sasa mwenyewe, yaani utasahau, yaani huyo utamsahau. Hamwamini? Nitakuja niwape shuhuda vijana. Mimi yalinitokeaga mimi, nilipigwa kibuti. Nitaka kugongwa mpaka na magari, natembea hivi. Nasema Mungu, mbona umeniacha? Yaani eti umeniacha mchumba. Baba, yaani kwa kweli mimi hata sikuelewi elewi yani. Tulikuwa tunakaa chumba kimoja na rafiki yangu akaniambia, umevukaje magari huko Kariakoo? Ndio nimetoka kuambiwa siku, hamna, nimeshagairi. Naelewa. Nafikiri Mungu alinipitisha ili niwatie moyo. Nyie ambao mmeachwa achwa njooni mnione, nitawatia moyo vizuri. Sawa eh? Mungu anatupitisha ili tuwatie moyo. Lakini nachotaka kusema ni hiki. Hata likitokea, yani Mungu hajakujibu vile ulivyotarajia au akakukataza, haimaanishi hana kitu kibora kizuri. Ana kitu kizuri zaidi. Trust him. Amefunga mlango huu, anao mlango mzuri sana kwa ajili yako. Ndio maana nasema labda mpaka kuambia kuna mlango mwingine. Ni kwa sababu tu kibinadamu nasema ndio mwisho. Yaani mimi ndio nilimtegemea. Kwa kweli alishaanza na kuniahidi kwamba atanunulia na gari na nyumba atanijengea kabla hata sijatujengea kwenye ndoa. Na hizo ahadi msio mnaahidi haraka haraka. Usikia mwanangu, msio mnaahidi ahadi nzito nzito hizi ziacheni. Ila mkiingia kule ndio mwanze mwambia na gari na kununulia. Mmenielewa sasa? Yaani bado naweka vizuri tu hapa unielewe. Yaani kwa nini Mungu namtetea? Kwa kifupi namtetea Mungu wangu.
Kwamba huwa yani sio kwamba amekuacha. Haya, sasa nimalizie maelezo haya ya awali kwa kusema moja ya sababu kwa nini maombi yetu hayajibiwi ni kukosa uvumilivu. Kwa nini maombi, yani tunakosa uvumilivu, lack of perseverance. Yani ile maombi ya kung'ang'ana yanakuwa hayapo. Yani kwa nini Mungu huwa hasemi kitu? Kwa nini? Moja ya sababu, zipo sababu nyingi, lakini leo nikwambie moja ya sababu ambazo huwa Mungu hajibu maombi. Uliomba mara moja tu hujarudi tena. Maombi ya kung'ang'ania wewe kwako ni story. Kukosa uvumilivu, lack of perseverance katika maombi, kukosa maombi endelevu, kukosa maombi, yani kukata tamaa mapema, kuchoka katika kuomba. Hiyo ni moja ya sababu. Sasa kumbuka, sio kila ombi pia hujibiwa kwa haraka. Niweke vizuri hapa. Na maombi mengine wewe yanachelewa na kuna sababu nitakwambia. Kwa hiyo sio kila ombi huwa linajibiwa kwa haraka. Ila sisi kwa kawaida kwa kweli tunapenda nikiomba leo. La, nani asiyependa kupewa leo leo? Kuna mtu hata akikomba hela, anataka sasa hivi. Yaani utafikiri aliwekeza. Yaani anajua kabisa ni ATM, wewe ni ATM, yani mle ndani zimo zimejaa. Ni swala tu la kuingiza kadi. Ambia nasubiri basi nitakupa kesho. Sasa mimi nitakula nini mpaka kesho? Sasa kwani mimi tulikubaliana yani wewe? Yaani wewe ulipokuja kwangu ukajua yani kwamba ndio kila kitu. Yaani anakasirika kabisa. Sasa kwa Mungu na wengine ndio wanafanya hivyo hivyo. Kwa nini mimi ameninyima mchumba? Mpaka leo hajanipa. Anakuja mzuri, tulia tu. Haya. Yesu alifundisha. Nina maandiko mawili kukuonyesha Yesu alifundisha kuhusu maombi ng'ang'anizi. Kwa sababu nilikwambia nitakupa maandiko. Ngoja nikupe maandiko mawili na nitakueleza kwa kifupi yalikuwa yanaendelea. Naomba twende katika Luka sura ya 11. Na kufundisha sasa hivi kipengele hiki kinasema Yesu alifundisha kuhusu maombi ng'ang'anizi. Mwanzoni pale nilikuwa ni utangulizi tu, nilikuwa nakuweka vizuri. Luka sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 10. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane? Haya ni mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi wake. Anasema akawaambia, yani wanafunzi, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu. Kwa sababu rafiki yangu, yani kuna rafiki mwingine, yani huyu jamaa akamwendea rafiki yake, anamwambia nipe mikate mitatu nikopeshe tena nitakurudishia. Lakini kwa sababu gani? Kuna rafiki yangu mwingine tena. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani, yani yule rafiki yake sasa aliye ndani, akamjibu akisema, usinitaabishe. Cha kwanza, usinitaabishe. Cha pili, mlango umekwisha fungwa, nimeshafunga mlango. Cha tatu, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe, siwezi. Kwa sababu kwanza unanitaabisha. Hebu rudi kwanza hapo. Kwanza hii usumbufu jamani wa usiku wa manane huku, mambo ya kufunguzana saa 8 usiku, no. Mwe mnatumia hekima mara nyingine. Alafu pili, mimi nimeshafunga mlango. Yaani nifungue tena mlango. Alafu na bahati mbaya una geti sasa, utoke alafu kafungue na geti. Ah, hapana. Alafu kiukweli sisi tumeshalala. Yaani nimejaribu kufikiri hivi, kumbe alikuwa anamsikia nafikiri. Anapogonga pale. Anamsikia. Rafiki! Ni mimi. Nini tena? Kuna rafiki yangu amekuja sasa nimeishiwa. Usinitaabishe bwana. Tumekwisha funga mlango. Alafu tumelala mimi na watoto wangu. Sina mke wake alikuwa wapi? Siwezi kuondoka nikupe. Haya, mstari wa 8. Muhimu sana huu mstari. Muhimu mno katika ninachokuambia. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile Asivyoacha kuomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Naomba huu mstari wa 8 kabla hatujaendelea, John usiondoke hapo. Naomba twende kwenye ile tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Mstari wa 8 unasema, ninawaambia urafiki unaweza usimfanye amke. Yaani hapa kwanza ulishagonga mwamba. Si rafiki yake? Ule urafiki haukutosha kumfanya amke. Anasema nawaambia urafiki unaweza usimfanye amke, akupe kitu chochote. Lakini hakika ataamka ili akupe unachohitaji ikiwa utaendelea kumwomba. Oh, najihisi kumponya mtu mmoja hapa. Sikiliza. Pia inawezekana sio kwa sababu wewe ni mtoto wake mpendwa kinachomvuta, ila ile jitihada yako ya kugonga. Yaani hapa urafiki uliweza kukaa pembeni. Yaani kifupi ni kwamba okay, twende kwenye Kiingereza. Kiingereza is a to read version. Very, very, very interesting. Na inafanana fanana hiyo. Inasema neno moja. Okay, labda nianze na New Living Translation. But I tell you this, though he won't do it for friendship's sake. Hatafanya kwa sababu ya urafiki. If you keep knocking, you keep knocking long enough. Yaani ukiendelea kugonga kwa muda mrefu zaidi, he will get up, ataamka and give you whatever you need. Atakupa chochote upendacho because of your shameless persistence. I like it. Shameless persistence. Yaani ni hivi, rafiki sitoki. Sawa, pamoja na kwamba na urafiki na nini na vyovyote vile, lakini mwenzio nina shida, na hii shida bwana, kwa kweli hapana, lazima kieleweke. Bwana unanisumbua, sitoki. Umenisikia huko ndani? Niko hapa. Kama ni kulala nitalala hapa hapa. Yaani mimi nipo hapa, sitoki. Nimekuja na najua wewe mikate unayo. Bila aibu. Shameless persistence. Yaani kuomba bila aibu. Maombi endelevu bila aibu. Unaambia Mungu, and I like Jacob, one of my heroes. Yakobo anasema sikuachi mpaka unibariki. Usiponibariki hutoki. Malaika, hebu uelewe tu, kimsingi hapa tutaishi milele hapa. Kwa jinsi nilivyo nahitaji mimi. Kupuru kupuru nipo, hutoki hapa. Biblia inasema mpaka akategua nyonga. Akaambia wewe fanya yote utakayo. Lakini hapa nilipofika mimi Yakobo mwana wa Isaka sitoki. Ndio tunaita shameless persistence. Yaani sikuachii usiponibariki. Tunakuwa tunaimba. Hivi huwa mnaelewaga ule wimbo? Usiponibariki Yakobo he, doze doze Yakobo he, Yakobo he. Kamshika malaika he. Si wao tunaimba? Ndio hivyo. Piga yani. Hamna, sitoki. Nipe, nipe. Kwani unachotaka nini? Wewe unajua jina langu? Mimi naitwa Mwizi. Tapeli. Ambia basi kuanzia leo. Wow. Kuanzia leo utakuwa Israel. Kuanzia leo nakupa haja ya moyo wako, niachie sasa. Hapo sawa, hapo kimeeleweka. Hey. Sasa huyu naye jamaa akasema sitoki. Yaani manake hapo tafsiri yake kwamba jamaa alikaa pale pale. Ambia jamaa atatoka sio kwa sababu ni rafiki yake. Atakuja kumjibu kwa sababu. Sababu ya kumjibu ni nini? Ameng'ang'ania. Mwambie jirani yako uwe king'ang'anizi. Sasa wewe mara moja tumeridhika.
Niliombewa mpaka nikakaa mikono na mchungaji pastor, nikamwambia alikuja kwanza alishanitabiria hivyo hivyo Brian. Akasema mwenye shida hiyo hiyo, nikatoka. Siku nyingine nashangaa na yule mwanae akasema hivyo hivyo. Nikaombewa nikawekea mikono. Siku nyingine akaja na Yusta naye akasema hivyo hivyo, nikaombewa. Sasa Kiboko amekuja sasa na mzee mwenyewe. Amenigusa pale pale, akatembea mule mule, akaniombea, hamuna kitu. Sasa mimi naondoka. Ondoka, ving'ang'anizi ndio wanapata kwa maelezo ya Yesu. Kwani mimi nimeeleza? Jamani, ni mimi? Au hamjamuelewa Yesu wenzangu? Mimi natafsiria hata hiyo sura nimewambia mstari wa 8 mzuri sana ule. Yaani hapo ndio inaonyesha kwamba yule jamaa atapata anachokihitaji kwa sababu ya ung'ang'anizi. Sio kwa sababu ya urafiki. Mimi kabisa, mimi mtoto wake. Ameniacha mimi mtoto wake. Ndio. Hakupi kwa sababu ya utoto. Anakupa kwa sababu ya ung'ang'anizi. Utanielewa tu. Haya, twende John. Tuendelee pale ule mstari wa okay, hapa ilikuwa nasemaje? Ah, ni hiyo hiyo tulikuwa tunaisoma. Okay, asante. Twende. Nawaambia ya kwamba mstari wa 8. Okay, nirudie hapo alafu twende mstari wa 9. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki. Yaani haondoki kwa sababu ni rafiki yake. Lakini kwa vile asivyoacha kuomba, ataondoka na kumpa kadri haja yake. Nawaambia nami, sasa Yesu anawaambia, hapo nilichokuwa nawafundisha ni hiki, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hupata. Sasa jamani, mwe mnasomaga tafsiri zingine. Mimi ndio maana nawaambia jamani, nawafundishaga kanisa langu, mwe mnasoma tafsiri mbalimbali, mtapata maana haya mambo. Ehe, ni ile tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Mstari wa 9. Twende kwenye mstari wa 9. Ametafsiri vizuri sana. Sasa Yesu akasema, hivyo ninawaambia, endeleeni kuomba na Mungu atawapa. Endeleeni kuomba na Mungu atawapa. Endeleeni kubisha milangoni na milango itafunguliwa kwa ajili yenu. Mstari wa 10. Ndivyo kila atakayeendelea. Yaani nimependa ile endeleeni, endeleeni, endeleeni. Ndivyo kila atakayeendelea kuomba atapokea. Kila atakayeendelea kutafuta atapata, na kila atakayeendelea kubisha mlangoni, mlango utafunguliwa kwa ajili yake. Kwa hiyo hapa amesema mstari wa 9, endeleeni kumwomba nani? Endeleeni kumwomba. Kwa hiyo huu mfano Yesu alikuwa anapenda kufundisha kwa mfano. Akasema ule mfano ule jamaa alienda kuomba usiku, maana yake ni hii, endeleeni kumwomba Mungu. Yaani msichoke kumwomba. Yaani maana yake hata ukigonga mara ya kwanza na ya pili na ya tatu bado endelea. Umenielewa eh? Umenielewa pendwa? Haya, kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anafundisha kwa maana kwamba yatupasa kuomba bila kukoma na maombi yetu yawe endelevu kwa Mungu, yani kutoacha kuomba. Mstari wa 9 na wa 10 inaelezea jinsi ambavyo kumbe mfano huu ulikuwa ni kwa halisi kabisa ya kumwomba Mungu. Tusikate tamaa katika maombi hata kama tuliomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hatukupata. That's what it means. Maombi ng'ang'anizi. Haya, Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kingine Yesu tena akafundisha hapa. Haya, twende napo. Yesu alikuwa na mafundisho kweli ya kung'ang'ania. Sasa kama Mungu ametoka, Yesu ametoka kwa Mungu na anatuambia sisi, ndio maana nimechukua mfano wa Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Sasa Biblia ya Easy to Read hii tafsiri ya kusoma kwa urahisi inasema, kisha Yesu akawafundisha wafuasi wake kwamba wanapaswa kuomba daima bila kupoteza tumaini. Akatumia simulizi hii kuwafundisha. Kwa hiyo hapa anatuambia mfano ni simulizi. Haya, akasema palikuwa na kadhi. Kadhi, tafsiri nyingine Hii Biblia ya Kiswahili nafikiri cha Easy to Read inasema kulikuwa na mwamuzi, na kuna tafsiri ya ile revised nini, nafikiri ni revised nini Standard Union inasema hakimu. Okay, kifupi ninachotaka kusema, huyu mtu kadhi alikuwa ni judge, Kiingereza hiyo namsema kadhi maana yake ni judge, ni hakimu, wale wanahukumu kesi. Haya, sasa tuendelee. Turudi kwenye huyo. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu. Huyu jamaa sifa yake mojawapo hamchi Mungu wala hajali watu. Hey, huyu jamaa kiboko. Hamchi Mungu alafu hajali watu. Sasa ndio unakwenda kumuomba huyo. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Do, nimeipenda hii tafsiri fulani hivi. Mstari wa 3 kwenye ya hii kusoma kwa urahisi inasema kitu kizuri sana. Huu mstari wa 3. Hii inasema alikuwa akimwendea endea. Hapa ameitafsiri hivi. Mstari wa 3 anasema, na katika mji huo alikuwepo mwanamke mjane. Huyu alimjia mwamuzi huyu mara nyingi. Ile akamwendea endea. Anasema alishaenda kwake mara nyingi. Haya. Aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Kila akienda hamna, kila akienda hamna, kila akienda hamna, kwa muda. Hatuambiwi hata ni muda gani. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa ikafika mahali yule kadhi sasa, yule hakimu akasema, ijapokuwa simchi Mungu, kumbe naye anajijua, wala sijali watu, yani ndio tabia zangu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, yeye anaita kuudhi. Unajua ni kuudhi, eh? Ung'ang'anizi unaudhi, eh? Ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Siri ya mjane kupata hapa haki yake ni daima alikuwa kwa kadhi. Nipe haki yangu na adui yangu. Wewe mwanamke, wewe mshenzi nini? Kamtukana matusi yote. Hivi unajua mimi sijali watu. I don't care whether unaumia humii, mimi hiyo sio yangu. Sasa una he, na kesho yake ungekuwa wewe vipi? Hata mimi tu mchungaji wako nikudafue kidogo, alafu nikwambie kwamba na umenichosha mno. Yaani umekuja na leo tena. Kafanyeni kazi. Utajisikiaje? Mimi yani mchungaji wako, si utanihama hata kanisa langu? Sio? Hey, mchungaji kabisa, mchungaji. Afadhali hata angetumia hata lugha angalau ya hekima. Yaani ndo kwa sababu ya shida yangu ndo aninyanyase. Hey. Sasa utafanyaje bana? Ndio hivyo. Inabidi uende tu. Haya. Lakini kwa kuwa huyu nasema ananijia daima, twende. Siri iko kwenye kumjia. Bwana akasema. Sasa Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu ambaye hamchi Mungu, hajali watu. Angalia alivyosema. Kwani alichosema nini? Kwamba huyu mama king'ang'anizi ananiudhi, ananijia daima, ili niepuke hii shari, afadhali nimpe, mama chukua. Sema unatoka pale, amenipa sasa. Hawajui maskini jeuri, wao wanafahamu mchezo nini? Tena anatoka anajivuna na kujivuna kabisa. Nimemkaba. Nimekaba mpaka penalty. Unanichezea mimi? Mimi nikiamua kitu nafuatilia. Nafikiri alienda mpaka akawasimulia rafiki zake huyu mama huyu. Lakini sasa anasema na Mungu je? Hey, wow. Yesu, unataka kutufundisha nini? Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Asante mwanangu, mjukuu wangu, tumehubiri. Swali muhimu sana hili. Sasa huo mfano wa kadhi wa hakimu ni hivi. Je, Mungu na yeye, angalieni huyo kadhi mdhalimu alivyofanya. Je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Twende.
Nawaambia atawapatia haki upesi. Yaani watu wa namna hiyo, wana garanti watapata tu. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Eti vipi? Yesu akija atatukuta tunafanya hivi? Tuna imani ya namna hii? Haya, kifupi ni hivi. Mfano huu unaonyesha kuwa mwanzoni yule mwanamke mjane aliomba haki yake kwa kadhi, yani mwamuzi au hakimu, mara nyingi, mara kwa mara. Ndio tafsiri zingine zinavyosema. Mwisho alipewa haki yake kwa vile tu hakukata tamaa katika kudai haki yake. Yani, what made the difference? Kilichompambanua na wengine wanavyofanyaga ni ung'ang'anizi, akapata haki yake. Yesu anatuambia mfano huu unatufundisha kuwa tusikate tamaa katika kumwomba Mungu, tuombe mara nyingi na tuombe usiku na mchana, mstari ule wa 7. Tukifanya hivyo Mungu atatupa mahitaji yetu. Ndio Mungu alicho Yesu alitufundisha. Yaani naweza nikaishia hapa, mimi semina ikaisha ya leo. Mmenielewa vizuri? Sasa huyo ni Yesu kafundisha. Haya, ngoja nikupitishe haraka. Kuna kitu nataka nimalizie kwa dakika 15 zinazokuja. Kwa nini Mungu huchelewa kutoa majibu ya maombi? Najua wengine ndio maswali mmejiuliza sana. Kwa nini Mungu anachelewa? Kwa nini sasa simpe mara moja? Kwa nini tu mpaka ning'ang'anie? Kwa nini tu mpaka niende mara zote? Kwa nini tu nirudie mwaka huu na mwaka jana? Nina na mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Kwa nini niendelee kuomba? Kwa nini niwe king'ang'anizi? Haya, kwa nini Mungu huwa ajibu tu mara moja? Jambo la kwanza, dhambi isiyotubiwa. Hapo ndugu yangu nikuseme tu kweli, kama kuna dhambi utapiga kimya, utapiga kimya. Yeah. Zaburi 66 mstari wa 17 na 18. Zaburi 66 mstari wa 17 na 8. Nilimuita, nalimuita kwa kinywa changu, yani nilimuita Mungu kwa, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Mungu, na kinywa changu kilijaa sifa. Kama angaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Yaani pamoja na kinywa kinajaa sifa, ni wewe tu Bwana, yani hakuna kama wewe. Uliyekausha bahari ya Shamu, ukatoa maji jangwani, ukaleta na mana. Kwa kweli wewe ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Mwandika Zaburi anasema, pamoja na sifa zote zilizo kwenye ulimi wangu, kama ningalikuwa na maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa maneno mengine, alinisikia baada ya kuondoa maovu katika moyo wangu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, wala msiuone hata hataki kusikia. Listen, the Lord's arm is not too weak to save, nor is his ear too deaf to hear you call. It is your sins that have cut you off from God. Because of your sins he has turned away and will not listen anymore. Sikiliza hapa jamani, tuelewane tu kweli, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Nasema tunapokisogelea kiti cha rehema, tukisogelee tukiwa na moyo safi. Sasa utaelewa kwa nini mwanzoni wa maombi tulianza kwa kujitakasa. Aliyesimamia huyu hapa Caleb. Tulimshukuru Mungu ile wiki, lakini pia tukajitakasa. Ndio sababu kwamba tunapoingia maombi yetu yajibiwe, kwa sababu huwa hasikii. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka mazingira ya Mungu kutusikiliza. Tumeelewana jamani? Jambo la pili, matumizi mabaya ya majibu ya maombi. Kama nia ni mbaya katika kuomba hicho unachokiomba, Na nia mbaya ni matumizi mabaya. Kwa hiyo matumizi mabaya ya majibu ya maombi yanafanya Mungu asijibu. Yakobo 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tuwekane sawa kabisa. What is your motive? Motive, yani nia ya ndani. Kiswahili kingine hii TKU imesema nafikiri dhamiri. Nia au dhamiri. Motive. What is your motive? Yaani unapokwenda kwa ombi, kwa mfano, niwape mfano. Hivi jamani, tuombe bwana. Mungu atusaidie tujenge jengo kubwa. Yaani mpaka huu mji wa Mbeya watukome. Hiyo ni nia nzuri. Eh? Yaani tujenge jengo zuri ili watukome. Mwanangu usiombe, wiki hii tunaombea kanisa. Yaani wale ambao mmesikia maombi ya wiki, maombi ya wiki hii tunaombea kanisa la THM. Ndio maana umeorodheshewa kuanzia Jumatatu mpaka mwisho. Sasa kuna siku alituambia kiongozi tutaombea mchoro. Sasa usiende kwenye maombi ukasema Mungu tupe jengo kubwa, tumeteseka vya kutosha, alafu mpaka watukome wajue kwamba sisi ni kina nani hapa Mbeya. No. Mungu naomba unipe gari mpaka mtaa wa tatu wanikome, alafu nitakuwa napita hata lift si wapi. Ndio sababu ya kuomba gari. Maombi sahihi, sema Mungu naomba gari ili litumike kwa ajili ya kazi yako. Hey. Na kufundisha kuomba. Motive, right motive. Yaani usipokuwa na nia sahihi hupati. Sio mimi. Simesoma maandiko Yakobo. Mwaomba hata mpati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu, sio kwa ajili ya Mungu. Aya, ngoja niwaulize, hivi mnaombaga mpate pesa, mnaomba ili mpate pesa za nini? Aya, ngoja niwakamate hapo. Hivi huwa mkiomba hela, Mungu awape hela, akujaza kufanya kuwa milionea. Alafu ili weje? Ngine mnaona aibu hata kuniangalia. Kwa nini? Swali gumu. Kwani wewe unaomba uwe milionea ili weje? Waliokunyanyasa wakome? Eh? Hebu tusaidiane basi. Mimi kwa sababu ni mwalimu. Unajua mimi sitaki tu kufundisha. Yaani kusema sema tu. Hivi hapo maombi sahihi umuombeje ili Mungu akupe hela? Eti. Maombi sahihi kabisa umuombeje Mungu? Eh? Nitatue matatizo yangu kwa utukufu wako. Kingine. Ufalme wa Mungu kwanza. Asante mwanangu. Kwamba ufalme wa Mungu naye ufaidi. Ngoja nikwambie, nishawafundisha hivi. Mungu anasema nitakubariki uwe baraka. Sio? Anamwambia nani? Ibrahimu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Toka kwa nchi ya babako na mama yako. Alafu uko unakwenda nakubariki. Ila uwe baraka. Naambia motive nzuri ukizipata uwasaidie na ndugu zako, umsaidie na Mungu na kazi ya Mungu iende. Hapo Mungu hatachelewa. Isina nakwambia. Alafu bahati nzuri na wewe utazitumia kwa utukufu wa Bwana. Tutaelewana tu, ngoja niwaambie. Kuna mahali okay, nafikiri ni hapa hapa. Ngoja nikufundishe kitu. Je, unaomba ili tufanyie, tunamuomba Mungu ili tufanyie nini majibu ya maombi? Je, tuna motive sahihi? Tuna nia au dhamiri nzuri? Mungu hujibu maombi yenye nia au dhamiri nzuri. Naomba John nifungulie Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na kuendelea hapo mbele kidogo.
Mungu wa Israeli. Ila mwenzake humchokoza sana. Kulikuwa na Penina na Hana, wake wa Elkana. Mnafahamu eh? Yule Myahudi ambaye alikuwa anakwenda Shilo kuomba kila mwaka. Sasa wake zake mmoja anaitwa Penina. Kapenina kachokozi kweli. Penina alikuwa ndio bibi mkubwa. Alikuwa mchokozi. Anamhangaisha Hana. Sasa hapa inasema ila mwenzake, yani Penina, humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tumbo lilikuwa limefungwa la Hana. Haya, twende. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Yaani ukisoma huko maelezo, alikuwa anapanda kwenda kutoa dhabihu na shukurani kila mwaka. Alafu akifika kule anampa Penina na watoto fungu ya kutoa sadaka, lakini mkewe yule ambaye ni Hana anampa mara mbili. Yaani hiyo kila mwaka. Alafu sasa huyu mama naye lakini bado majibu hamna. Tena mumewe akafanya hivyo kila mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo huyo alivyomchokoza. Yaani wewe unaenda kwenye maombi, unaenda kutoa sadaka, Mungu nikumbuke na mimi, alafu ndio kwanza kana kuambia wewe, wengine hivi mliumbwaje matumbo yenu? Hivi sijui kwa, yani ningekuwa mimi Elkana ningekufukuza tu. Hivi una faida gani kwa Elkana wewe? Anazidi kumchokoza. Basi kwa hiyo naye akalia asile chakula. Haya, tuone kama itasaidia. Elkana mumeo akamwambia Hana, unanililia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi ni bora, si bora kwako kuliko watoto 10? Yaani mimi ni bora kuliko hata watoto 10. Bwana, I need a child. Full stop. Elkana, acha bla bla. Wewe ni bora ndio, lakini mimi nahitaji mtoto. Haya, twende. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. I like Hana. Yaani Hana ilifika mahali akasema, saa hizi unajua walikuwa wakitoa sadaka, alafu nini wanafanya kama sherehe. Familia, akaamua kuwaacha familia yake. Nampenda Hana. Ndipo akainuka walipokwisha kula kunywa. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pale kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaambia, mimi hata chakula sili na nakwenda kuomba, nakwenda nyumbani mwa Bwana. Saa hizi nyie masherehe yenu endeleeni, kuleni nyie, sherekeeni na watoto wako na mke wako, hamna shida. Mimi naenda nyumbani kwa Bwana. Akaweka nadhiri hapo sasa. Akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Baada ya hapo soma maelezo. Mungu alimkumbuka. The right prayer. Akasema, nikose mtoto wa kuja kutumika hekaluni mwangu? Ah, sio Mungu. Ah, nakupa, hana mtoto nakupa. Huko mbele Eli akaja. We, si unajua kalivyokuwa kanaomba kana huzuni eh? Si mnakumbuka? Kana munya munya tu. Hayo yote alikuwa anaomba, Bwana ukinipa. Wewe mwanamke acha ulevi. Mtalewa mpaka lini? Siku moja niliwaambia hata mchungaji naweza nisikuelewe unachoomba. Usinielewe vibaya, hata sisi watu tunaingiaga chaka. Naweza nisikuelewe hata unachoomba. Eli akamwambia unaomba nini? Kwa unyenyekevu akamwambia sijalewa baba, sijalewa. Mimi ni mwanamke mwenye huzuni. Ngoja nikupe story. Nimekuwa nikija kila mwaka hapa naomba, Mungu hajanijibu. Mimi na leo nimemwambia Mungu. Kwa kweli nafikiri alimsimulia yote. Leo nimemwambia Mungu, mtoto atakayenipa namleta hekaluni hapa. Atakuwa malangoni nampa Bwana. Eli akasema ni hilo tu. Inuka, futa machozi yako. Mzee Eli nampenda, naye akasema Mungu akupe haja ya moyo wako. Biblia inasema waliporudi Elkana akamjua mkewe na akapata mtoto. Aliomba sahihi. Na hisi sasa hapo ni hisia eh? Msinielewe vibaya. Mimi ni hisia zangu. Na hisi mwanzo alikuwa anaomba, nipe ili uchokozi huu uishe, ukome. Ili Penina asinisumbue sumbue, amenitesa sana huyu mwanamke. Na hisi, hayo ni mimi ni hisia zangu eh. Hatujaambiwa ila mimi nahisi.
Ilivyofika akasema, baba, mimi na unajua kwa nini namhitaji mtoto? Sio ili Penina asining'onge tena. Sio ili Penina asinitukane tena. Huyu mtoto ukinipa ni zawadi kwako. Akamwambia, oho, hapo umegusa penyewe. Umegusa? Aya, hebu muulize jirani yako, wewe unaombaje wewe? Hebu muulize amekujibuje? Ili mtaa wa tatu amkome. Ili mtaani wajue. Mmeninyanyasa sana. Ngoja tu, na mimi nitabeba mimba, mtanijua. Alishajaribu zote hizo, zilishindikana. Mwaka hadi mwaka na sadaka juu. Alipopigilia penyewe. Kwani wewe hicho unachoomba, unaomba ili Mungu iweje? Mimi ndio swali langu. Hivi wewe unachoomba hicho unachong'ang'ania, unaomba Mungu akufanyie kwa sababu gani? Huyu alicheleweshwa kwa sababu alikuwa haja hit the right button. Alikuwa hajagonga penyewe. Alipogonga tu nta, na Mungu akamjibu. Kwani miaka yote ile hakuwepo? Haya, mmenielewa. Najua ni lugha ngumu zingine, lakini mtanielewa tu hivyo hivyo. Hivyo Mungu anaweza kuchelewesha kujibu maombi ili kutupa muda wa kutafakari au kurekebisha nia, dhamiri zetu kwa toba. Ndio uzuri wa maombi au kung'ang'ania. Jamani, humu tunatubu na kutubu. Nyie ni mashahidi. Na nashukuru karibu kila mwombaji akisema tutubu kwa watoto tuliowatamkia mabaya na nini, hata jana tumeambiwa. Na mangine tujitakase kwa yale ambayo hatukufanya. Mangine unknowingly we did something wrong. Simwambia hata dhambi zinazuia. Yani pasipo kujua mara nyingine tulishatamka kitu ambacho sio sahihi. Sasa ndio maana maombi ya kung'ang'ania yanakusaidia, unajituni unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Nilikuwa namsimulia Brian jana, kuna nyakati niko kwenye uwepo wa Mungu, yani nilikuwa kila nikiudhiwa mimi nasema, nilikuwa tayari hata kusema asante kwa kofi leo nipiga. Unakumbuka jana nilikwambia? Yani nilikuwa so rohoni, yani so spiritual. Yani nilikuwa so sensitive na Mungu kiasi kwamba mimi hata ungenizabua kibao, nilimwambia Brian jana, ungenizabua kibao kipindi kile, hata mke wangu anajua nazungumzia nini, ningesema asante kwa kofi. Unaweza ukaongeza lingine. Unajua kuna maombi inabidi unyenyekezwe kwanza. Yani ya umimi mimi uishe kabisa, ikatike. Ifike mahali useme mimi niko hapa, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Ukinipa Mungu vyote nitakupa. Yani na wewe utakula sana. Mimi nishakwambia mimi wanapataka shida. Mungu akinibariki na mwezi unakula ngapi? Wengine yani siku akikupa yani wachungaji utapata shida ukitafuta. Uko wapi? Mchungaji, si unajua zile baraka tena. Yaani kwa kweli Bwana ameshanitendea pazito sana. Yaani sasa muda yani wakuja kanisani, nitaleta tu sadaka mchungaji. Mimi sitaki sadaka yako bwana. Nakutaka wewe. Watu tunaonewa mara nyingine. Tunaonewa kama wachungaji. Tupo kutaka mtu mmoja aisha kunitia moyo akaniambia, alipotea muda mrefu. Anatafuta baada ya miezi karibu mwaka. Na mchungaji, alafu fungu la 10 unipe na akaunti ya kanisa, nitakuwa natuma huko fungu la 10. Nikamwambia hapana, mimi sihitaji fungu la 10, nahitaji wewe. I need you. Mungu wa Israeli. Hivi wewe unahitaji liwe? Yaani ndio mimi nataka tu ujiulize hapo. Mungu okay, kifupi ni hivi, Mungu atafaidi. Kwenye hicho akikupa, Mungu atafaidi. Yaani hicho unachokiomba. Hicho unachokiomba, Mungu akikupa atafaidi. Kama atafaidi, go ahead. Piga yani tena sala, mwambie kabisa hii ngoma hii Mungu unakula. Haya, jambo la tatu. Kipimo cha imani.
Ile mistari tuliyosoma ni kipimo cha imani. Yaani Mungu anakuchelewesha kwa sababu ya kukupima imani. Jamani sikilizeni, nilishawafundisha hapa. Kama ingekuwa Mungu anatupa kila kitu sisi watakatifu, alafu kila kitu ready made, kila kitu mezani kimejaa na gari unalo na jumba unalo, hivi tungemtafuta Mungu? Hivi ulishawahi kuwaza hivyo? Mungu anatunyima, mange anakuchelewesha ili akuone unakuja karibu. Brian alikuwa ananipa ushuhuda wa mtumishi mmoja. Akama Mungu akamwambia, wewe, yaani pamoja na kutumika kote hivi, yaani uko mbali na mimi. Yaani uko busy kwa kazi ya Mungu mpaka sina muda, yaani hatuna muda wa kuongea mimi na wewe. Si ndio umenipa ushuhuda huo? Yaani inafika mahali Mungu nishawahi kusoma ushuhuda, sijui kama ni wa siku nyingi niliambiwa. Sijui ni Hegi, sijui ni nani. Kama wazee wa imani hao. Alitenguliwa yani mguu sijui mkono, wakamtundika kina Sister Lois, unafahamu kina Neema. Ukifika kule wanakutundika limguu na jiwe. Pap. Asa Mungu, yani kwa kweli mimi watu wanakufa dhambini, niko hapa mguu umening'inia. Mungu unajua akamwambiaje? Nimekutafuta siku nyingi. Siku nyingi unateleza, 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 unateleza. Sasa ili tuongee, nimeamua tu basi nikutundike ili tuongee. Sasa tunaona sasa tunaanza kuongea sasa. Mungu fundi jamani, Mungu fundi. Mwambie jirani yako Mungu ni fundi. Sikiliza, Mungu anatujua, yani uzuri kwamba Mungu anatujua tulivyo kabisa na hali zetu. Kwa hiyo Mungu hufanya hivyo ili kuthibitisha imani yetu kwake, kupima imani yetu kwake. Tuendelee kumtegemea na kuwa karibu naye. Na tunapokuwa karibu na yeye, kwa maana nyingine, Mungu anaendelea kutuchonga na kututengeneza kuwa vyombo bora. Ukaribu wetu na Mungu unatufanya tuwe vyombo bora. Akijibu haraka kila hao maombi yaweza kupunguza ukaribu wetu na Mungu. Serious. Kwa mfano, Mungu atujibu kila kitu tuliomba kiende vile vile, na ndio forever, yani milele, hatuta kuwa wahitaji tena. Niambie, nikitangaza maombi mtakuja? Eh? Nyumba ipo, gari lipo, hela zipo, watoto wanaenda shule, wanavaa vizuri, kila kitu neema, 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 iko safi. Alafu nitangaze maombi ya kufunga siku 40. Tutafunga? Iko hivi, Mungu vingine huwa anachelewesha ili tupate nafasi ya kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa siku 40 za maombi ya kung'ang'ania. It's an opportunity to talk to God. Nakwambia kweli, kuna wengine yani huwa hawana kabisa kabisa hii kawaida. Kwa hiyo mimi nachotaka kutia moyo kwamba haya maombi ya kung'ang'ania yanatusaidia kuwa karibu na Mungu kwa sababu Mungu anatuhitaji. Jambo la nne, Mungu apate utukufu wote. Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naomba unifungulie hilo. Mungu apate utukufu wote. Mungu anachelewesha ili apate utukufu wote. Yaani utukufu wote atakapofanya umrudie yeye. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Naye Lazaro nduguye alikuwa hawezi, alikuwa anaumwa. Basi wale maumbu, yani dada zake, wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi, rafiki yako anaumwa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Hebu tuendelee kidogo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Yesu, ninampenda Yesu. Fikiria, umekuja na kihelele chote, Bwana rafiki yako anaumwa, rafiki yako anaumwa, alafu Yesu anakaa siku mbili zaidi. Yaani ndio nilikuwa nataka nikupeleke hapo. Hizo siku mbili akafa. Sasa soma kimbembe alipofika. Alipofika, ungekuwepo asinge kufa. Yesu huku kumbe ali delay makusudi.
Kuna vingine Mungu huwa ana delay makusudi ili utukufu wake ukamilike, ili mambo yawe mabaya zaidi, alafu ndio apate utukufu kweli kweli. Na ndio kilichotokea hapa. Ikageuka sio ugonjwa, ikawa ni kifo. Alipoambiwa amekufa, lakini Yesu kabla hata hajafa sema kwamba huu sio ugonjwa wa mauti huu. Kuna kitu Mungu anataka atukuzwe kwenye hili. Taarifa nimezipata na siendi. Siku mbili napiga injili hapa, tutaonana baada ya siku mbili. Kwa hiyo ile delay, ile kuchelewesha ilikuwa ni kwamba muujiza uwe mkubwa kweli kweli. Naogopa hata kuambia. Hivi Mungu akiongeza volume ya jaribu kidogo ili apate utukufu. Ikoje hapo? Imekaa vizuri? Inaumiza? Martha ndio alimkuta na Mariam. Ukisoma hizo habari, alipokuja sasa baada ya kuwa amekufa, anaingia tu, ungekuwepo. Ungekuwepo, sisi tunakuletea habari. Nafikiri walisema yote waliotaka kusema. Yaani angalau ugonjwa basi ungeweza kupona. Sasa ameshakufa sasa. Leo ni siku ya 4. Alafu actually, yani tulipokuletea tu hapo hapo akadedi. Hapo hapo akafa. Leo siku ya 4 ndio unakuja leo Yesu. Kweli? Kweli. Yaani huyu ni rafiki yako kweli? Unakumbuka mimi na mafuta niliyokupaka mimi? Hivi kweli ndio unitendee mimi hivi kweli kakaangu anaumwa? Alafu mimi nimepeleka taarifa. Ukusikia? Ukusikia hizo habari? Yesu niambie. Sasa kwa nini umechelewa sasa? Ungekuwepo mtoto angepona kaka yetu. Yesu akacheka moyoni. Okay, Biblia atuambia alilia. Wengine wakasema alimpenda sana. Wengine wakasema hawezi kumfufua. Kila mtu alisema la kwake. Ambia ondoeni jiwe. Ananuka. Ambia, jamani, nimesema ondoa jiwe. Hiki mbele mbele chenu hiki acheni sasa. Sasa naingia kazini ili Bwana atukuzwe. Ondoeni jiwe. Wanaume wakajipanga wakaondoa. Lazaro, come out. Just one word. Wow, muujiza huo. Unaonaje hapo? Unaonaje Mungu akichelewa kidogo, alafu ikaongezeka kidogo, ikatoka kwenye kutoweza ikaenda kwenye kufa, alafu ndo anakuja. Wewe utamwambiaje? Asema wewe mkweli, hutaungana na Martha na Mariam? Hutaungana nao? Mko rohoni wanangu kwa kweli. Na hizi siku 40 zimewatengeneza kwa kweli, mko vizuri, mko rohoni. You are very spiritual, my daughters and my sons. Haya, ukisoma hiyo story, kifupi ni kwamba kuna nyakati Mungu atachelewa kukujibu na ataingilia kati wakati mambo yameharibika zaidi ili apate utukufu wote. Baada ya hapo si walijua kwanza hawezi. Sasa mimi sasa ni mawazo yangu jamani, hayo ni mawazo yangu, ni mimi mawazo yangu. Nikawaza hivi angekuja akamponya ile homa, sio angesema mambo muda ya kawaida tu. Kwa nini walisema ungekuwepo asingekufa? Maana yake walishamkadiria Yesu yeye ni wa magonjwa. Na uzuri walishamuona kweli anaponya magonjwa huko, walitembea naye hawa kina Mariamu walikuwa wanamjua vizuri sana, na kina Martha walikuwa wanakwenda wanamhudumia Yesu, walikuwa wanajua magonjwa haya ameshaponya sana. Yaani hizi homa, yeye anapigaga tu power tayari. Ila kufa hatujawahi kuona. Sasa akasema hapa utukufu utakuwa kidogo, kiduchu. Niende nikaponye homa? Hapana. Ngoja nije niponye kifo. Oh, namshukuru Mungu anayeponya aliyokufa. Namshukuru Mungu wangu asiyeshindwa na lolote. Kwake yote yawezekana. Hata kama hali imetoka kwenye kuwa mbaya ikawa mbaya zaidi. From bad to worse, to worst. God is able. Vingine huwa anachelewa ili utukufu uwe mkubwa.
Na ubaki kwake tu. Unaonaje siku akikuokoa wakati mambo yaliharibika kabisa? Unaonaje? Hapo hapo safi tena nitaambia, hey, jamani nina ushuhuda. Yaani nilifika paka nikamwazia vibaya Mungu. Nikaanza paka na kumtukana moyoni, basi tu watu sikikagi, yani maneno mengi naongea moyoni. Yaani kwa kweli nilifika nasema kumgunya. Nikamgunya, si nikamfanyaje? Yaani nikamweka pembeni kabisa, nikaona Mungu hafai. Hapo ndio anasema mwanangu njoo. Njoo mwanangu. Chukua. Hapo kina kamuulize kama unataka kuelewa vizuri, utakwenda kumuuliza mtu anaitwa Ayubu kwenye Biblia. Hichi nakosema wakati mambo ndio yameharibika kabisa. Alafu Mungu ndo anainuka. Ndio utanielewa. Haya, tumalizie jambo la mwisho. Jambo la mwisho, tunaye adui azuiaye. Jambo la mwisho, Mungu huwa anachelewa kutoa majibu. Si kwamba hajajibu, lakini amekwisha kujibu, ila yupo adui anayezuia. Tunaye adui. Jamani, nawakumbusha kwa mara nyingine, hata tungesema shetani tunakumezesha wembe ukukatekate wewe ufe, hafi. Ni mbwembwe tu za walokole. Nyie mpeni tu ameze wembe, si na nini, umkatekate, umchome, alafu apotee. Hapotei. The devil is there na ataishi milele, ila huo umilele ni kwenye jehanamu, na muda wake wa kufungwa haujafika. Sasa hizo mbwembwe za kumuua, we mkate tu, mkate na mkono, mkate na kichwa, we mkate tu. Inakufariji fariji, inakutia moyo. Lakini yupo adui, yupo, yuko hai na anafanya kazi. Yesu mwenyewe alipambana naye na hata sisi tutapambana naye. Sasa naomba nimalizie kwa lugha moja, kwa neno moja, Daniel 10 mstari wa 12 hadi wa 14. Utanielewa ninachokizungumza. Daniel 10 mstari wa 12 hadi wa 12. Shetani hapendi tujibiwe maombi yetu, kifupi ni hivyo. Hivyo atafanya kila njia kutukwamisha. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maombi ulioomba toka siku ya kwanza Mungu aliyasikia, na nimekuja kwa ajili ya hayo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. I thank God kwa siku ya leo ni siku ya 21 ya maombi, na kutabiria kufunguliwa kwa maombi yako. Ni leo ni siku ya 21 ya kuomba kwetu. Toka siku ya kwanza Mungu alisikia. Nimefurahia hiyo siku ya 21. Wow. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, yani shetani, alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko. Gabrieli analeta habari, lakini yule malaika Mikaeli ikabidi naye aagizwe kuja kupigana, kwa sababu habari aliyoleta toka siku ya kwanza Mungu kajibu. Mleta ujumbe ni Gabrieli, analeta ujumbe, lakini akapambana na vipingamizi hapo katikati kwenye anga. Shetani amezuia mpaka akaitwa Mikaeli, mmoja wa hao wakuu mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Wow, nikamwacha Mikaeli anavipiga vita, lakini nimekuletea habari leo siku ya 21. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayo wapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Angalau jibu limekuja, hata kama itachukua miaka kadhaa tena kuwaondoa wana wa Israeli, lakini Mungu umenijibu. Mtu wa Mungu, sikiliza, nikwambie hivi, mara nyingine Mungu anakuwa ameshakujibu tayari. Maombi ng'ang'anizi yanakusaidia kupambana vita. Maombi ni vita mwanangu, sikiliza. Wengine wanaomba siku ya kwanza. Hebu nikuulize swali, hivi angeishia siku ya kwanza angepata jibu? Maombi ng'ang'anizi yalimsaidia, akapiga siku ya kwanza, Akapiga siku ya pili, akapiga ya tatu, akapiga ya nne, ya tano anapiga, Mungu nisaidie, mimi na watu wangu tumekutenda dhambi, na sasa Bwana nimesoma vitabu vya Yeremia, anasema miaka 70 ndio ya kuishi utumwani, wakati umefika Baba turudishe, Baba turudishe, Baba tutetee, Baba tusaidie, tusaidie THM, tusaidie kuvuka, tusaidie upako, tusaidie hiki, Baba tusaidie madhihirisho yako, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Alipoendelea siku ya 21, Gabriel anafika. Daniel, usiogope, ukweli ni huu, toka siku ya kwanza majibu Mungu alishatoa. Huku kuchelewa kuna hapo katikati kumetokea shida, na shida yenyewe mfalme wa Uajemi walipambana na mimi nisilete jibu, na mimi nikamwambia Mungu, leta majeshi mengine, peke yangu siwezi. Mikaeli malaika wa vita ikabidi ashuke. Alifikiri huo mzigo, hiyo biashara, hiyo kazi, hayo majibu atakuletea kirahisi, lakini hapo katikati shetani akapinga. Lakini ashukuriwe Bwana kwa ajili ya maombi kang'ang'anizi ya Danieli. Alipong'ang'ania siku ya 10, ilipofika siku ya 17 bado anapiga maombi. Siku ya 21 malaika akatelemka, akafaulu, akashuka na kuambia, kweli mwanangu, kama utaendelea kuwa mwaminifu katika maombi haya na kutabiria makubwa katika majibu ya maombi yako, Bwana akutokee, Bwana akavipiga vita vyako, maana vita ni vya Bwana wala sio vya kwako. Malaika hata akizuia ni muongo, hata akizuia ni kwa sababu hii Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Natabiri kuvunjika kwa kazi za Ibilisi kwa ajili yako mwanangu, ambao umeng'ang'ania katika maombi, ambao umekaza mwendo katika maombi. Bwana akutokee. Malaika Gabriel apigane vita, malaika Mikael apigane vita. Majibu yako yako tayari. Majibu yako yako tayari. Naomba usimame. Majibu yako yako tayari mwanangu. Majibu yako yako tayari. Hebu kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Pambana, ongeza, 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 ongeza. Kwa kweli leo ni siku ya 21, natabiri makubwa kwa ajili ya watu ambao wamekuwa waaminifu. Orikashana mosandoroboshikayama oribosakatakarababa rababosontoroboshika.